Hello, habari za leo. Jina langu naitwa George. Karibu tena katika mwendelezo wa series yetu ya utangulizi juu ya Laravel ama Introduction to Laravel. Tumejifunza introduction, tumeona routes, tumejifunza routes. Sasa tunaendelea kuingia ndani zaidi ya routes. Tunajifunza sasa jinsi ya kuaccess data ambazo huwa tunazipass katika URL, ambapo katika normal PHP website au application huwa tunatumia $_get, lakini katika Laravel kuna njia ya kuweza ku access hizi data kiurahisi zaidi. Okay, kwa mfano una website yako kama hii na unataka mtu akiandika, okay, of course unataka parameter ikiwa tukipass parameter kama hivi kwamba jina ni sawasawa na jina fulani, basi hilo jina uweze kuli access na kulitumia. Of course mi hapa nimeweza tu kulirudisha. Sasa tutakachokifanya, kwa mfano tuseme route ndio ambayo ni get hapa, tuseme labda hii jaribio, hiyo ndo jaribio letu sasa. Mtu aki access hii URL, sisi tuta execute function ambayo ndani ya hii function tuta return ile request ambayo yeye ameituma, lakini sasa hatu return request kama request, tuna return ile data iliyoko katika request ambayo sisi tumeita nini? Jina. Unaona? Sasa ngoja ni save, alafu nitakuonyesha terminate string hapo. Yeah. Sasa manake tukija hapa, hichi kitu kilichoandikwa hapa, of course tumebadilisha sasa, sio kazi zetu tena, ni jaribio, si ndio? Ukienda hivi hivi haitakuletea kitu, si ndio? Lakini tukiweka ile question mark, kwa maana ya kwamba tuna separate upande wa URL na upande wa hizi parameter, request parameters. Sasa tuna feed ile parameter name ambayo sisi tuna expect kule. Sisi tuna expect jina. Kwa hiyo naweza nikasema jina ni sawa sawa na Lois, si ndio? Of course you don't hauhitaji nanilia hizo nanili quotation mark, jina Lois. Of course kwa hapa tumelipokea, tumeassign jina, si ndio? Kwenye request route pale sisi tunali access hili jina na tunali return kwenye kama response. Lakini sasa je, kama tunataka tu, hiyo ni moja. Je, kama tunataka tuichukue hii data tuipass kwenye view, tunafanyaje? Of course ni nzuri kama ukicreate variable, afu hiyo variable sasa ndo ikafanya nini? Ika hold, si ndio? Ika hold hilo jina, halafu ukareturn hiyo variable. Lakini still ukireturn hilo variable hauja return view. Let's say unataka ku return view. Tunakumbuka kwamba views zinakaa kwenye resources. Ndani ya resources views, tutengeneze view nyingine tuite jaribio.blade.php. Okay. Ndani ya jaribio tutaweka tu hizi simple HTML layout. Tutasema jaribio. Okay, hapa tutatengeneza h1, alafu ndani ya hii h1 tutakachokifanya, yeah, ndani ya hii h1 tutakachokifanya tutai echo kwa kutumia PHP, tuta echo ile jina, sawa. Okay, kwa hivyo tuta return view ambayo hiyo view inaitwa nini? Inaitwa jaribio. Okay. Sasa kwa kufanya tu hivi pekee haitoshi, kwa sababu ndiyo tumedefine ile variable, si ndio? Tumedefine ile variable hapa, lakini kwa kitendo cha kudefine hakitoshi, kwa sababu hii view yetu bado haijawa na access ya kuikuta hii variable. Kwa hiyo inabidi, ndio maana hapa unaona kuna hii error inatuambia, kuna error imekuja hapa inatuambia undefined variable jina. Unaona? Sasa hii error inayotuambia undefined variable jina ni kwa sababu hapa tume access variable ambayo hatunayo. Unaona?
Sasa ili tuweze kui-access hii variable inabidi tuipass hapa, ambapo huwa tuna njia nyingi za kupass. Unaweza ukatumia compact afu unaweka jina la hiyo variable ambayo ni jina, of course ndio jina la variable yetu. Okay, so tuki refresh tutaipata hiyo tutai access hiyo variable kwa kuipass hapa. Lakini pia vile vile katika Laravel unaweza, Laravel 6 nafikiri, unaweza ukapass array ambayo ina key ambayo ni majina ya namna ambavyo unataka variable zako ziitwe. Ina maana mimi kama nikisema jina hapa nitakuwa na uwezo wa kuiaccess hii variable kwa kutumia key inaitwa jina. Na nikisema nibadilishe niseme name kwa mfano, nikija hapa kwenye jaribio hapa nikisema jina, of course itaniletea error kama ifuatavyo, ndio. Lakini nikibadilisha hapa nikasema name alafu nika refresh hapo itaniletea kile ambacho nimekiweka. Lakini mimi napenda zaidi kutumia compact kwa sababu ni simple na yeah, lakini vyote vinafanya kazi. So okay, baada ya hapo sasa, kwa nini? Of course hiyo ni njia moja, hiyo ni njia moja ya ku output, lakini users siku zote huwa wanakuwa na tabia ambazo hazitabiriki. Kwa hivyo ukiacha tu hivi hivi, mtu anaweza akaweka kitu ambacho ni malicious kidogo hapa. Kwa mfano user ambaye anajua JavaScript anaweza akapass script hapo, si ndio? Akasema alert, si ndio? Alafu akasema "You have been hacked", si ndio? Alafu akafunga namna hii, ndio. Okay, sasa tukirefresh, okay, ngoja tubadilishe hizi variables zetu. So hapa tuna jina na hapa tuna expect jina, si ndio? Okay, kwa tukirefresh huyu user ana uwezo wa kuexecute variable JavaScript code katika website yetu. Hii ni very dangerous kwa sababu kama ana uwezo wa kuexecute JavaScript namna hii, anaweza akafanya potentially kitu chochote kile kwa kutumia JavaScript akianza kui investigate website yako. Kwa hivyo mara nyingi katika normal PHP huwa tuna defer katika kui escape hii na kwa kutumia HTML special chars, ndio tunaweka pale HTML special chars. Tukiweka tukarefresh, tunakuwa na uwezo wa kuiescape hii script na tunaiprint kama text bila kuiexecute. Hiyo ni njia mojawapo na it works, lakini sasa katika Laravel tuna njia moja, tuna syntax kama ambavyo hapo unaona kuna jaribio.blade.php, kuna hii blade kabla ya PHP. Hii inamaanisha kwamba tunaweza tukapata advantage tusitumie hii syntax ya PHP ya kawaida ili kuweza ku output information, bali tukatumia hizi double curly brackets au mustache syntax. Hapa tunasema dollar sign jina. Kwa kufanya hivi automatically kwanza tunakuwa tume escape hiyo variable kama kuna potentially code ambazo tunahisi zinaweza zika run maliciously, si ndio? Haya, tukirefresh tunapata the same result kwa kuandika tu hivi short syntax, very short. Lakini kuna some points ambapo you still want, unataka ku output hii information lakini unataka ku execute ile JavaScript iliyopo. Sasa utafanyaje katika Laravel? Unatumia hizi double exclamation mark badala ya kuwa na zile double curly brackets. Kwa hiyo unakuwa na curly brackets moja ambazo zina surround, alafu unakuwa na double curly brackets. Kwa kufanya hivi manake tunasema tuna trust kwamba kitu ambacho tunataka tuki output ni safe, kwamba it's safe, kwa hivyo tunataka tuna ki execute. Okay, kwa kusema hivyo tukirefresh tutakuwa na uwezo wa kui-execute ile JavaScript. Okay. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo tunaweza ku access request data. Sasa hebu turudie tulichojifunza. Cha kwanza tumejifunza ya kwamba una uwezo wa ku pass data kwenye route, kwenye URL. Kwa mfano William, jina William, enter, Tuna uwezo wa ku access data iliyopitishwa katika URL, tukaweza kuipata na kuiutilize, kuitumia. Lakini of course mara nyingi huwa mtu anafikaje katika kuleta hii use case ya hii? Of course nafikiri tunaweza tukaiona kiurahisi zaidi kipindi ambapo tutakuwa tunatengeneza mfumo wa baada ya kumaliza hii series ya introduction. Kwa hivyo usicheze mbali. Nina plan ya kutengeneza system, kutengeneza video series ya kutengeneza system ili uweze kujua sasa baada ya kujua hizi techniques hizi, baada ya kupata hizi skills katika Laravel, unawezaje sasa kuzitumia hizi skills kutengeneza mfumo au website tu ya kawaida. Okay. Baada ya kujifunza hicho kitu tumejifunza kwamba kumbe tuna uwezo wa kutumia blade syntax ili ku output information badala ya kutumia normal PHP syntax. Lakini pia vile vile PHP blade syntax automatically ina escape zile malicious JavaScript code kwa ajili yetu, ila kama tukiwa very sure na kile tunachotaka tuki execute na tunataka tuki execute, basi tutatumia hizi double exclamation mark. Asante kwa kuwa pamoja na mimi mpaka mwisho wa video hii, na penda nikukaribishe tena katika video inayofuata ambayo itatoka hivi karibuni. Kama hauja subscribe bado, karibu subscribe ili tuwe pamoja, na kama umeipenda hii video like hapo chini, na kama una chochote cha kuchangia, kama kuna kitu ambacho nahisi nikitilie mkazo, feel free, kuna comments hapo chini, dondosha comment yako hapo na tutakuwa pamoja hadi video ijayo. Asanteni sana na siku njema.